Na bunge sasa limeanzisha mchakato kubuni mswada wa sheria utakaotoa mwongozo wa kuandaa kura ya maamuzi. Harakati zinazojiri wakati ripoti ya jopo kazi ya BBI inatarajiwa kuwasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara upinzani Raila Odinga. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui, kumekuwa na mapendekezo kadhaa ya marekebisho kwa katiba ambayo ni sharti yatekelezwe kupitia kura ya maamuzi.
Jopo kazi la BBI lilikamilisha wajibu wake wa kupokea maoni ya Wakenya takriban mwezi mmoja uliopita. Mapendekezo kadhaa yakiibuka ikiwemo kubadilisha mfumo wa uongozi kwa kurejesha nafasi ya waziri mkuu na manaibu wawili. Hali ambayo itaarifu kuwepo kura ya maamuzi ikizingatiwa kuwa kwa mujibu wa katiba, iwapo mageuzi yataathiri mfumo wa uongozi, basi ni sharti Wakenya wahusishwe, wapige kura ya kuunga au kukataa. Hata hivyo, ilivyo sasa kuna changamoto.
There is absolutely no law providing on the manner in which a referendum is to be conducted. So we don't have an existing law on referendum in this country.
Ni kwa msingi huo ambapo kamati ya utekelezaji wa katiba imeanzisha mchakato kubuni mswada wa sheria kutoa mwongozo wa kuandaa kura ya maamuzi.
We will have a referendum procedure bill in effect to guide the referendum in case it comes. The referendum procedure bills entails steps to be undertaken on how a referendum can be carried effectively with the cover of the law.
Na ingawa sheria ya uchaguzi wa mwaka 2011 inatoa mwongozo wa kuandaa kura ya maamuzi, sheria hiyo bado ina mianya ambayo inafaa kushughulikiwa, ikiwemo rais kupewa makataa ya kutia saini pendekezo la mswada ili mchakato uanze.
After the speaker sent this bill to the president, the president can keep it. There's no specific timeline given in the constitution. So he can keep it for 1 year. He can decide to keep it for 2 years until the term of his office.
We have drafted some amendment that the president has certain number of days after receiving the bill, between 5 to 15 days to assent to it so that it goes to IEBC, so that he cannot stick with the bill throughout.
If we just remain fearful that there's no law to guide us on the referendum, yet we have done a referendum before, it can still be guided by the election laws which are already in existence.
Kando na changamoto kwamba kuna sheria, taasisi iliyotwikwa jukumu la kuandaa chaguzi nchini IEBC ina misukosuko ya aina yake. Makamishna wanne kati ya saba wamejiuzulu.
The IEBC Commission is still in tatters. We do not even know whether we are supposed to have 7 commissioners, how are we supposed to select them.
Changamoto zinazoibua mdahalo iwapo kura hiyo ya maamuzi itatimia kuandaliwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 au baada ya uchaguzi huo.
For us to go to a referendum, it requires about 6 to 9 months for them to prepare the question and then send it around to the county assemblies, bring it to National Assembly, the Senate. Then once we have adopted it, then the IEBC now we can set a date for the referendum, which normally will take another 3 months. So we are talking about a whole year of this preparation.
The faster the BBI report comes, the better for us to rearrange ourselves and to find out whether it is still possible to have a referendum. But from where I sit, if the BBI report does not come this year, if we don't start the process this year, then the referendum is constitutionally impossible.
Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ambao wanatarajiwa kupokea ripoti ya BBI na kuweka wazi iwapo kura ya maamuzi itahitajika au la. Jeff Kirui, KTN News.